Lakini pia kuna swala lingine ambalo ningependa pia tuliweze kuweka wazi ambalo tumeliona likiwa linaulizwa mara kwa mara na pia liko katika mitandao ya kijamii, swala la mambo ya fidia kwa wahanga. Kama alivyoeleza pia nafikiri mkurugenzi mkuu wa TIRA, shirika letu lina bima na bima hiyo iko kulingana na taratibu za uendeshaji wa mashirika ya ndege. Na hivi tunavyoongea tayari taratibu zile zimeshaanza na wale wahusika tumeshaanza kuwasiliana nao ili waweze kupata taarifa rasmi ya nini kinachohitajika kutoka kwao na taratibu zote zikoje. Na niwaeleze tu kwamba kama alivyosema yule mkurugenzi mkuu kwamba taratibu na sheria ambazo zinatuongoza katika swala hili nazo zitatumika katika swala hili, kwa sababu hili sio swala tu la kwetu locally, ni swala ambalo linahusisha jumuiya ya kimataifa katika mambo ya sekta ya anga. Lakini pia nipende kuwajulisha kwamba mara nyingi swala hili huwaga linafanyika kwa faragha kati ya wahusika na sisi. Kwa hiyo hatutakuwa tunaleta vile vitu public. Nafikiri wengi mnajua mara nyingi ya mambo ya fidia, hata ukipata ajali yako ya gari huwaga utoki nje ukaanza kuzungumza na nini, unaenda wewe kulingana na ile polisi zenu zinavyosema. Lakini kama mlivyosikia, tutahakikisha kwamba vitu vyote vinafanyikana kulingana na utaratibu uliopo. Kwa hiyo na hili pia kama kutakuwa kuna maswali chochote, clarification, nafikiri mkienda katika zile taasisi husika katika mambo haya, na nafikiri pale ilitolewa ufafanuzi mzuri sana bungeni, mnaweza mkapata taarifa zaidi kuhusu swala hili. Mwisho kabisa, ningependa kutoa shukrani zetu za dhati kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuwa nasi toka siku ile janga hili lilipotokea. Nafikiri wengi mliona kwamba alitutumia salamu za pole na alitoa maelekezo mbalimbali kwa wasaidizi wake jinsi ya kuweza kulishughulikia swala hili. Na nafikiri hata mimi leo kama nyie tumeona katika vyombo mbalimbali vya habari kwamba swala hili pia bado wanaliongelea siku ya leo kwa mujibu wa taarifa ambazo tumeziona, na sisi tunamshukuru sana kwa kuwa nasi, kwa sababu unapokuwa na janga kama hili ambalo sio kawaida kutokea, unapopata mkono wa serikali inakuwa ni faraja kubwa sana. Kwa hiyo nimshukuru sana Mheshimiwa Rais pamoja na serikali nzima kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Tupende pia kutoa shukrani zetu za dhati kwa serikali ya mkoa wa Kagera chini ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Albert Chalamila pamoja na timu yake nzima ya pale Kagera na taasisi zote ambazo zilihusika katika janga hili. Nafikiri wote mlishuhudia juhudi zilikuwa zinafanyika pamoja na hata kule hospitali. Kwa hiyo tuwashukuru sana sana. Lakini tushukuru taasisi mbalimbali za serikali, taasisi za binafsi, mashirika mbalimbali na watu mbalimbali ambao pia nao walitukimbilia wakati janga hili linatokea. Nafikiri mliweza kuona jinsi gani walijitoa sana kwetu. Nipende kuwashukuru sana maafisa usalama wetu ndani ya ndege, wale cabin crew. Tunatoa shukrani zetu nyingi kwa wavuvi ambao baada ya janga lile kutokea wao walikimbia wakaacha shughuli zao na kuwahi pale kwenye ndege ili kuweza kutoa misaada mbalimbali kwa wahanga wa ajali hii. Hatuna cha kusema zaidi ya kumwomba Mwenyezi Mungu atimize haja za mioyo yao.
Tunapenda kuwashukuru jumuiya ya wanaanga wote kwa sababu tulipopata hii taarifa wengi walitukimbilia na walitueleza pale tunapohitaji msaada mbalimbali basi tusisite kuweza kuwasiliana nao. Unapokuwa katika matatizo, mara nyingi unaangalia wale ndugu zako wa karibu.